Taasisi ya Mwanamke Itambue Thamani Yako ITY mkoa wa Simiyu imeanza kampeni ya kuhamasisha chakula shuleni ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha watoto wote wanapata lishe bora na kuepukana na utapiamlo na udumavu. Katibu wa ITY mkoa wa Simiyu Agata Malembeka amesema hayo baada ya kukutana na watoto wanaoishi katika mazingira magumu ya shule ya msingi Giliku, kata ya Nkololo, wilaya ya Bariadi, huku wakieleza lengo la taasisi hiyo.
Sisi kama ITY pia tunamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa elimu kuhusu lishe mashuleni. Watoto wanatakiwa wapate chakula shuleni ili waweze kusoma vizuri na waweze kumudu muda wote watakaokuwa shuleni. Lengo la taasisi hii ni kuwafikia akina mama na watoto na kuwasaidia wote wanaoishi kwenye mazingira magumu na watoto ambao ni yatima.
Nawahamasisha wazazi wenzangu wote Tanzania nzima kumuunga Mama Samia kuwapa watoto bora lishe mashuleni. Hivyo sisi kama wazazi tunajichanga changa kwa chochote kile kidogo ili kuwapa nguvu watoto waweze kufanya vizuri mashuleni.
Watoto wanaoishi katika mazingira magumu ni miongoni mwa kipaumbele chao.
Giuki kwa kuwatambua baadhi ya wanafunzi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wengine hawana wazazi, wengine wana wazazi wao hawajiwezi kabisa. Tukaonelea tulete baadhi ya misaada. Tumenunua daftari kubwa 100, tukanunua daftari ndogo 300, tukanunua kalamu za wino boksi na kalamu za penseli.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Giliku Emmanuel Kinchoma anashukuru kwa vifaa vya shule.
Kwa hiyo ni binafsi niwashukuru sana, mmetumia mwendo mrefu kuhakikisha mnatoka kule mfike eneo husika, kwamba mje mtuone sisi walimu wa Giuki na taasisi ya Giuki kwa ujumla.